Mungu awabariki na Mungu akubariki pia mtumishi wa Bwana ambaye umeleta neno la Mungu asubuhi ya leo. Na Mariamu Magdalena akawa ni mwanamke wa kwanza kupokea habari za kufufuka kwake Yesu, na ilikuwa ni alfajiri na mapema. Biblia inasema hata ilipokuwa alfajiri na mapema, kulipokuwa kuna pambazuka, Mariamu Magdalena na wanawake wengine walienda kaburini kupaka mwili wa Yesu. It was early in the morning. Ilikuwa ni asubuhi na mapema wakati Magdalena alipokwenda kwa kaburini. Na falsafa yetu ya asubuhi ya leo, morning philosophy ya asubuhi ya leo, tunazungumza juu ya quality time, yaani muda wa kwako. Kila mtu hapa duniani ana muda wake. Muda wa habari njema ya kanisa na habari za Yesu kufufuka na habari ya ushindi wa mauti zilikuwa ni asubuhi. Quality time. Na sijawahi kujua ya kwamba wewe muda wako ni upi. Katika masaa 24 hauwezi kuwa active kila saa. Lakini kuna wakati ambao ni wa kwako, ambao kabisa nikikuangalia hivi najua huyu mtu ni wa asubuhi ya alfajiri, huyu mtu ni wa saa 4, huyu mtu ni wa saa 10, huyu mtu ni wa saa 12, huyu ni wa saa usiku wa manane pengine. Sijawahi kujua kama unafahamu. Lakini asubuhi ya leo mimi ninajua wale ambao wanaabudu na sisi online na kwa njia ya radio na wale wanaofika kanisani asubuhi, ninyi ni watu wa asubuhi. Pigieni Bwana makofi mengi. Haleluya. Wewe ni mtu wa asubuhi. Ni mtu kama alivyo Mariamu Magdalena na wale watu waliopokea habari njema za ukombozi katika maisha ya kwako. Ni mtu wa asubuhi. Hebu sema mimi ni mtu wa asubuhi. Haleluya. Sema mimi ni mtu wa asubuhi. Kwa nini? Ni quality time. Haiwezekani kwa masaa yote 24 alafu ukafikiri kwamba kwa masaa yote 24 unakuwa active. No. Kuna wakati kabisa usingizi unakujia na lazima ulale. Kabisa, lazima ulale. Lakini kuna wakati ambao unakuwa active na brain yako inakuwa active. Tofauti kubwa kabisa na Adamu. Adamu quality time yake ilikuwa ni jioni. Biblia inasema hata wakati wa jua kupunga jioni, Mungu alienda bustanini, kwa maana alikuwa kila siku saa ya kukutana na Adamu, quality time yake ilikuwa ni jioni. Na alipofika akumkuta, na ndipo Mungu akamuita Adamu akamwambia, where are you Adamu? Adamu uko wapi? Quality time ya Adamu ilikuwa ni jioni. Na ndipo Mungu alipomuita akakuta hayupo, akamtengenezea mavazi jioni. Fellowship ya Mungu na Adamu ilikuwa inafanyika jioni. Lakini Magdalena na kanisa la Mungu, habari njema ilitokea asubuhi. Oh my, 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 my. Bwana asifiwe. Sasa nataka kusema nini hapa? Pointi yangu asubuhi ya leo ni lazima ujijue wewe ni wa saa ngapi na ni saa ngapi brain yako inakuwa active. Ule muda ambao brain yako inakuwa active ndio muda wa kufanya maamuzi magumu katika maisha yako, ndio muda wa kufikiri kwa kiwango ambacho unaweza ukafika mahali pa kufikia malengo ya kwako. Ninajua ya kwamba wale wanaonisikia asubuhi ya leo, walio wengi wako active asubuhi. Kwa sababu kuamka asubuhi nako kuna shughuli. Maanake unauita mguu mahali ulikokwenda, unaita mkono mahali ulipokwenda, mpaka uvirudishe vyote uamke hapo kitandani. Saa nyingine unaamka unanungunika, utafikiri umeamshwa, lakini lazima ujue tu kwamba ninakuwa active saa ngapi. Hilo ndilo ambalo nataka kuzungumza, quality time kwenye maisha ya kwako. Una quality time yako saa ngapi ambayo kwako ni quality time? Na you have to understand. Lakini kama umejua wewe ni mtu wa asubuhi, tumia asubuhi yako to the maximum. Usitumie asubuhi yako kwa kukumbuka visa vya maadui zako. Yaani hiyo ni quality time yako ambako ni wakati ambako Mungu anapitishaga new idea juu ya biashara, juu ya karama, juu ya kipawa, juu ya pointi, sijui kama ni wahubiri, pointi za mahubiri, juu ya kuandika kitabu, juu ya uongozi kama ni mamlaka, kama ni masuala ya maamuzi magumu ofisini, lakini pia juu ya uendeshaji wa makampuni kama wale ma CEO, watu ambao wanafikiri, watu wenye kutegemewa brain yao. Kwa hiyo kama una quality time, iwe ni ile ya Adamu ya jioni au hii ya asubuhi au ya masaa yoyote yale ambayo kwako unaona kwamba mimi nakuwa active saa ile, kile ninachokuomba usitumie ule muda kutafakari visa vya watesi wako. Please, usitumie ule muda kuhangaika na majeraha ulionayo. Labda kama unatafuta solution ya mahali ambako unapitia, ambako Mungu atakupa new idea kwenye vita, kwenye mapambano, kwenye visa, kwenye dhuluma ambayo umedhulumiwa. Lakini vinginevyo, use your quality time to the maximum kwenye quality idea. Hakikisha huo muda wako wa quality time kuna kitu ambacho kinazaliwa. Na ndiyo maana asubuhi ya leo, asubuhi mara nyingi ninafahamu kwamba ni wakati wa quality time kwa watu walio wengi, na hakuna kitu ambacho ninakizingatia kwenye ibada ya masifu ya asubuhi kama kuhakikisha ni lazima kila asubuhi anayesimama hapa asimame kwa neno ambalo lina quality ya kuweza kuwafikia wale watu ambao wana quality time ya asubuhi. Hallelujah. Kwa hiyo ningekuomba sana tafadhali, watu waliofanikiwa kwenye karama, waliofanikiwa kwenye uchumi, waliofanikiwa kifedha, waliofanikiwa kwenye influence, waliofanikiwa katika sayansi na ugunduzi, waliofanikiwa katika siasa na utawala na uongozi, ni watu waliowahi kujua yeye ni mtu wa saa ngapi. Na lazima ujue wewe ni mtu wa saa ngapi. Kama ni watu waliofanikiwa kwenye taaluma, kwenye udaktari, kwenye sheria, kwenye engineering, kwenye kudesign, ni watu waliojua quality time yao ni ya saa ngapi. Kama kuna watu walioweza kujua kufanikiwa kwenye biashara, ni watu ambao wamejua quality time yao. Mimi namfanya biashara mmoja bilionea hapa Dar es Salaam, msharika wangu wa Kijitonyama, bilionea, lakini quality time yake ya kufikiri juu ya biashara ananiambia ni asubuhi. Kwa hiyo kila siku saa 9:30 yuko sokoni Kariakoo, ofisi yake iko Kariakoo. Na mchungaji na mwinjilisti alisema vizuri kwamba mfanya biashara, spirit ya biashara iko Kariakoo, ofisi yake iko Kariakoo, na saa 9:30 yupo ofisini tayari. Hata ninavyoongea hapa kwenye ibada za Morning Glory anashindwa kuja kwa sababu quality time yake ni saa 9:30 alfajiri na inaishia saa 12 asubuhi. Kwa hiyo muda wote anakuwepo, yuko hapo. La lazima aanze thinking, aingie kwenye ibada ya Morning Glory ambako anapata idea. Hii ibada ya Morning Glory, this is the school of healing, ni shule ya uponyaji, ni mahali ambako idea nyingi za kiuchumi, za kifedha, za kiutawala, siasa, yani hapa pana kila kitu. Asubuhi ya leo, asubuhi kwenye hizo asubuhi ibada za Morning Glory ni school of healing. Kwa hiyo ananiambia mimi quality time yangu mchungaji ninaijua ni ya saa fulani. Na ukiona hauna quality time, basi tofauti yako wewe na zile sanamu zinazo advertise nguo pale Kariakoo zinakuwa tena sasa ni tofauti, kutofautisha kati ya zile sanamu. Unajua zinafanana na watu, zinavaa mpaka dera mpaka majanga. Kwa hiyo ukipita pale unaweza ukasalimia shikamoo. Kwa hiyo ukiona hauna muda wowote ambao kwako unasema niko active, no. Hata kama wale wanafunzi wanasoma shuleni, sio kila wakati wanaweza kumeza, yani wakakaza msuli, unasema ile kumeza vitu kufika wakati wa kufikiria. No, sio kila wakati brain inapokea kila kitu, lakini kuna wakati ambao ni quality time. Na mimi ninawaombea wale ninaoongea nao asubuhi ya leo, wengi ni wa quality time. Namshukuru Mungu katika huduma yangu ya kichungaji, kwa neema ya Mungu nimeweka quality time ya evening glory school of healing, lakini tuna morning glory school of healing, na ninajua kama wewe haukupona asubuhi utapona jioni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo ninakuomba tafadhali, use your quality time to the maximum. Hakikisha unatumia muda wako wa thamani, lakini hakikisha unajijua wewe ni wa saa ngapi. Lazima ujijue. Unaweza ukahangaika na mambo mengi, lakini kama haujajijua wewe ni wa asubuhi kama Magdalena, wewe ni wa asubuhi kama kanisa la Mungu, wewe ni wa asubuhi. Habari njema zinazoondoa habari mbaya, new good news, new ideas zinakuja asubuhi. Ng'ang'ania ule muda ambao Mungu anakupa. Kama ni wa mchana, it is okay. Kama ni wa saa 6 za usiku, it is okay. Hata wachawi wanajua quality time yao ya kuruka na ungo, hawawezi kurukaruka hovyo. Kuna wakati ambao na wenyewe wana quality time. Eti mama Kitutu, watu wana quality time yao ya kuruka, waruke saa ngapi? Wanajuana kabisa, saa ngapi wavue nguo, saa ngapi waruke, saa ngapi anga linakuwa jepesi kwa quality time yao Ya kwenda kuroga. Na wewe lazima uwe na quality time katika maisha ya kwako. Tumsifu Yesu Kristo.